Baada ya mke wa Manara, aliyekuwa mke wa Manara, si ndio, Rushaynah kuonekana akiwa kwenye mjengo wa Harmonize. Ni moja kati ya story ambayo ilikuwa kubwa sana na watu wakawa wamemuhusisha Harmonize kutoka kimapenzi na mwanamke huyu ambaye ameachana na Manara. Story ya Manara kuachana na Rushaynah tunaifahamu, si ndio? Hasa watu wengi sana wakawa wanazungumza namna ambavyo Harmonize amekuwa na moyo mgumu mpaka akaamua kutoka na huyo mwanamke. Lakini pia kuna story ambazo zinasemekana huko ni za udaku udaku tu ambazo watu wanazizungumza kwamba huenda ikawa ni kweli kwamba Harmonize alikuwa na mahusiano na Rushaynah kipindi ambacho sasa tunajiuliza ni kipindi ambacho alikuwa na bado yuko kwenye mahusiano na Haji Manara kwenye ndoa, kwa sababu walifunga ndoa kabisa na mambo mengine yakawa yameendelea kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingi sana vikawa vinazungumzwa kuhusiana na mahusiano hayo ya Rushaynah pamoja na Haji Manara. Tuliona mambo mengi sana yamezungumzwa, chanzo cha kuvunjika kwa penzi hilo na vitu kama hivyo. So kuonekana kwa ukaribu huo wa Rushaynah kuonekana kwenye mjengo wa Harmonize akivaa na jezi ya Konde, unajua, lakini pia alionekana akiwa gym moja ambayo Harmonize alikuwa anafanya hiyo gym na Kajala. Sasa watu wengi sana wakawa wanapigia mstari na kusema kwamba huenda Harmonize baada ya kuachana na Kajala kaingia kwenye mahusiano na Rushaynah. Sasa stories zimekuwa ni nyingi sana. Sasa story ikawa imehamishwa tena, ikawa imewekwa kwamba kama Harmonize kaamua kupita na Rushaynah, basi Haji Manara naye angalie kwa jicho la tatu, amwangalie Kajala naye kama vipi apite naye. Si unajua Haji wetu Haji Manara hana baya bana, yeye anaoaga tu, anatafuta piskali anaoa, yani anaoaga wanawake fulani hivi, unajiuliza huyu jamaa anawatoa wapi? Sasa hiyo story ikawa kubwa zaidi, watu wakawa wanamuhusisha Haji Manara naye pia avute jiko amchukue Kajala, anakwama wapi? Story zikawa nyingi sana. Sasa hatimaye Kajala bana ameamua kuweka wazi haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Haji Manara. Tunafahamu leo ni siku yake ya kuzaliwa, siku kubwa kwake, na ni siku ambayo watu wengi pia wameweza kualikwa kupata mialiko kwa ajili ya kwenda kusherehekea pamoja na Haji Manara. Sasa Kajala ameposti picha ya Haji Manara na hapa ni kama anawaambia watu, jamani, hiki ambacho mnakiendeleza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano yangu na Haji Manara, yani Haji Manara nichukue mimi tuwe kwenye mahusiano au afunge ndoa na mimi, ni kitu ambacho huenda sasa ni jibu lake tosha hili ambalo ameamua kulifanya mwanamama huyu Kajala. Kajala amemposti Haji Manara, then kaandika haya maneno yakiashiria moja kwa moja kwamba huu ni upendo wa hali ya juu, lakini pia ni kitu ambacho katu inawezekana kisiwezekane. Amesema kwamba happy birthday kaka angu, Mungu akutangulie leo kwenye jambo lako, unajua jinsi gani nakupenda Haji S Manara. Akamtaga hapa Haji Manara, akaweka emoji ya makopa, akaweka keki, akaweka zawadi, akaweka na vinywaji. So comments zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu ni kama Kajala bana ameamua kuweka wazi kwamba yeye hawezi kuwa na mahusiano na kaka yake. Na unashajua mtu akishamuita mtu kaka ni kitu ambacho hakiwezekani, si ndio? Na ni kitu ambacho tuseme kwamba mtu ameshakuita kaka anaziba milango mingi. Kwa hiyo kwa Kajala kuwa na Haji Manara ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia watu wengi sana wametoa comment hapa, kama Sudi Brown amesema oho, Bugatti hachelewi kutulisha pilau huyo, ongea naye vizuri, yeye hachezei kama hoko. Hapa ni kama Sudi Brown anathibitisha kwamba kama Haji Manara inawezekana akamuoa bwana Kajala baada ya kuachana na Harmonize. So comments zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinahusishwa. Watu wengi walikuwa wanayatakia mahusiano ya Kajala pamoja na Manara. Yani inawezekana Kajala akaolewa na Manara kweli jamani, eh? Lakini hapa ni kama ameamua kuweka wazi kwamba kwa Manara Kajala yeye ni kaka. Ni mambo ambayo yamekuwa mazuri sana kwamba sisi hatuwezi kuwa kwenye mahusiano, si ndio maana yake hiyo? Ndicho ambacho anakimaanisha, na ni kama amepita mlango wa nyuma, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo swala lilivyotokea la Haji Manara kuachana na Rushaynah, alafu Rushaynah mwenyewe akaonekana yupo kwa Konde, yupo kwa Harmonize, na hizo stories zikawa kubwa zaidi. Nimekwambia kwenye peji mbalimbali za udaku, baadhi zinathibitisha kwamba huenda ikawa ni kweli kwamba Harmonize akawa amedate na yule mdada ambaye alikuwa ameolewa na Haji Manara. So comments zimekuwa ni nyingi sana ambazo watu wengi walikuwa wanazungumza. Kuna mwingine anasema hapa mnataka kubadilishana au maana Rushaynah yupo kwa Konde na wewe umeanza ukaka tena. Wengine hawajaelewa kabisa, wanasema ni kama ukaka huu unamfaa sana Kajala kwa Haji Manara. Jamani, ili swala likitokea itakuwa la kitaifa. Umeanza kujipendekeza baada ya kuona Rushaynah anatembea na Harmonize. Nchi ngumu sana hii. Umeona sasa watu wameshathibitisha kwamba Rushaynah anatoka na Harmonize kwa sababu ya kile ambacho kilionekana kwa Rushaynah kuonekana yupo Konde kwenye mjengo wa Harmonize, lakini pia kwenye jimu ambayo Harmonize alikuwa anafanya mazoezi akiwa na Kajala. So comment ambazo watu wengi sana wanazungumzia hapa, wanazungumza kuhusiana na mahusiano ya Kajala pamoja na Haji Sunday Manara. Bana, mji ni wa moto. Nikwambie tu kweli ni kwamba inaweza ikawa au isiwe, lakini tusubiri leo tuone namna ambavyo mambo yatakuwa kwenye siku ya kuzaliwa ya Haji Sunday Manara mwenyewe. Bugatti anajiita Eli Bugatti mwenyewe, na ni moja kati ya vitu ambavyo haviwezi kushindikana. Chochote kinaweza kutokea. Kama Haji Manara mwenyewe akiamua kuoa, yeye anaoa asubuhi fresh tu, yani anaweza kukualika. Kuna mmoja alisema Manara anaweza kukualika kwenye birthday afu akaenda akamvisha mtu pete. Yeye ajali. Kikubwa zaidi ni Muislamu na ana uwezo wa kufunga ndoa na wake zaidi ya mmoja, si ndio? Anasema na vipi kuhusu Rushaynah na Harmonize, unaliongeleaje hili Madam Kajala Frida? Kuna mtu hapa kamuuliza hiyo bana, unaongeleaje hili swala la Rushaynah pamoja na Harmonize kama ambavyo watu wengi pia wamekuwa wakilizungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano hayo. So ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa zaidi baada ya bibi Kajala kuonekana amesapoti siku yake ya kuzaliwa ya Haji Manara, lakini inaweza ikawa ni kitu cha kawaida tu, ila kwa sababu ya mambo ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, vitu ambavyo vimezidi kuzungumzwa, tunaona namna ambavyo watu wametoa comment zao. Lakini pia nikufahamishe tu kwamba Rushaynah mwenyewe ameonekana ndio ni mtu fulani hivi ameendeleza vijembe kupitia kurasa zake za Instagram, lakini pia tunaona namna ambavyo amekuwa akiposti baadhi ya nyimbo. Mara ya mwisho aliposti nyimbo ambayo inasema anayemiliki ex wangu nani, maana inaonekana anapiga sana simu kwake. Hasa ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinaendelea kuleta mashaka kwamba huenda Harmonize akawa amejipoza pale kwa kipindi hiki ambacho yupo single na hayupo kwenye mahusiano, na tunafahamu alikuwa na Kajala na Kajala sasa hivi wameachana na wapo single wote. Sasa Kajala na Bugatti itakuwaje na Harmonize na Rushaynah itakuwaje? Baki na mimi hapa, endelea kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.